Matashauna ila an yasha Allahu rabbul alamin, ninyi hamwezi kufanya jambo isipokuwa mpaka take Mola wenu mlezi. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na katika hizo harakati nikaambiwa nitafute kama wapo tayari.
Ah, ulitoa hilo tangazo jana?
Yes, jana nitoa hizo ngazo, nikaambiwa nitafute, na kweli nimepata ushirikiano, nimetafutwa.
Ala.
Nimetafutwa na nikaambia, wakaniambia kwa sababu vipi bwana, sisi mimi namchukua huyu mtu na nikaambia asipofunga
Eh.
Asipofunga ligi, asipofunga mpaka ligi inaisha. Maana sio kama
hiyo ya Lindi, hiyo ya Lindi kidogo tumempigia tu hiyo ya Lindi. Kuna dua kidogo tulimpa. Bado hatujaanza kazi rasmi. Kuna dua kidogo tumempa hiyo ya Lindi. Na uzuri nilichopenda mimi yeye ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo hatochanganya madawa. Maana kuna mtu unamkandamizia dua, siku ya pili unakuta ipo nani huko kwa Kalmanzira. Yeye mtu wa Mungu na kwa hatochanganya madawa. Ya Lindi tukamwambia tumpa kidogo Fatiha, tukamwambia nenda tu. Alafu sasa ule kutoka Lindi sasa tutaanza sasa kazi yenyewe ile fantastic ile. Wow, mtamwona mpumo ile, mtamwona mpumo ile, mtamwona. Lakini sasa wakati ndo nipo kwenye hizi harakati nikakutana na ujumbe mzito.
Eh.
Ujumbe mzito wa mmoja wa mashabiki huu, nikaambia wewe una adabu na mimi unitishi, kwa sababu katika maisha haya hatujajaliwa kuogopa viumbe, bali tunaogopa aliyeumba viumbe.
Umetishiwa
Mtu alinitishia mimi nyawe, ni nyau tu ndogo ndogo alinitishia.
leo, ukapatikana Momo, leo ukapatikana.
Nyawa sasa tuseme nyau ndogo ndogo, lakini sasa huyu mwingine
Yaani unamwona anatetemeka?
Tunamwona anavyotafuta huo
tabu ya Isaac, mimi naweza ngatishia nyau ndogo ndogo. Mimi binti sema unajua Mungu kashasema kabisa ukishika hii iliyokuambia wama tashauna ila an yasha Allahu rabbul alamin, nyinyi hamfanyi jambo isipokuwa mpaka take. Kwa wewe ukiona mpaka jambo limekupata, jua Mungu afanyaje? Naye muombe Mungu, naye namuomba Mungu tu basi.
ameridhia. Wewe umetishiwa nini Momo?
Kuna mmoja huyu shabiki akatisha nyao shabiki. Nikaambia wewe uogopi? Nikaambia hivyo, nikamwambia wewe uogopi? Nikamwambia shika hao masharubu, usishike kumshika sharubu mzee wa kudeli. Sababu niko vizuri kivyovyote vile unavyotaka.
Koma. Koma.
Mimi munya mzee wa kudeli.
Ah.
Sasa mimi sasa nafikiri msali wapi?
La.
Mimi msali kale kwa.
La. Eh.
Kaiko kaka.
Watoto Jangwani hiyo.
Afu Jangwani hapo hiyo. Unajua Jangwani hiyo?
na
Hapo masiala ni.
Eh, nimeishikilia. Ah, Momo ana maadili.
Afu Jangwani.
sasa tunaishi Magomeni.
Afu sasa naishi Magomeni.
Momo ana maadili, sio?
Yaani mimi na maadili.
Kwenye kuandika si umeandika vitu vya maana.
Niko vizuri.
Basi pitia alafu tunarudi.
Alafu na maadili, na adili na bado yule lekana naye sababu kwanza unajua kuna watu unajua ukiona umekaa hapa kwenye kamera kama wewe ndizi nyama ni umesema mama za nyama.
Tunarudi.
Sisi ndizi nyama sababu tunazijua jua.
Je, leo mzee wa Kudere kaja kama mzee wa Kurujuani.
Unajua hiyo unajua hiyo Kariakoo mtaa Jangwani. Hiyo kulinya hiyo kwa kikuu bibi yangu nashukuru Mungu alhamdulillah mwanangu kakua, mjukuu wangu kakua. Yaani nimemuozesha mjukuu wangu, nashukuru Mungu bibi yako. Sasa baada ya hapo nikapata ujumbe mwingine sasa.
Ehe.
Ujumbe mwingine sasa ndo nikasema sasa ujumbe, nikasema usimtaje huyo mtu ila usome ujumbe.
Ah.
Usome ujumbe ila usimtaje.
Sasa pia kamera asiweke huku nyuma yangu.
Please come camera please, please guys.
Huku kwenye YouTube huko asiweke, aweke hii ya mbele hii.
Usome ujumbe mwingine huo mkubwa huo. Achana huo wenyewe fantastic.
Huu hapa huu. Huu ambao unaanza na mimi.
Mimi yes, no doubt. Mimi yani
Nisome kama ilivyo, ila nisitaje jina.
No name. Wazungu wanasema no name, yes.
Lakini umeona alivyoanza, nisome hivi hivi hapa mwanzo. Umeona hapa mwanzo hapa? Hivyo hivyo nipige.
Mimi tuanze.
Nipige.
Tufanye vitu, nimeanza yani kazi, yes, no doubt.
Tangu nimeanza nihitaji.
Nimeanza kazi, yes, no doubt.
Basi sawa, tuiruke. Bana, mimi nimeanza kazi dash dash
Shabiki huyo.
tangu mwaka 2000 mwezi wa 4.
Ndio. Ndio.
Mbili hiyo mpaka leo ni 24.
Sasa anasema miaka 24 sasa.
Ndio.
Fanya kazi kwenye kampuni
Hiyo kampuni
Hiyo kampuni hiyo.
ambayo ameajiriwa.
tunaihifadhi. Anasema dash dash hiyo kampuni kwenye makampuni yote,
Ndio. Ndio.
kuwa mchelewaji usiingie kazini, kuwa mvivu kazini utaishi mpaka uchoke mwenyewe, ila usije kuiba au kudhulumu ukaondoka mwenyewe bila ya kufukuzwa.
Ndio. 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 Sahihi.
Haufanikiwi kokote,
Kokote yani kokote.
yaani hiyo mpaka kwa staff wa maofisini.
Ndio.
Pesa Pesa ya hiyo kampuni haidhulumiwi wala hailiwi bure bure bila ya kuifanyia kazi.
Pesa hiyo. Ndio. Ndio. Kazi tulijashwa.
Nimeona wengi sana waliondoka kwenye kampuni kwa kuiba au kudhulumu, wapo mitaani mpaka leo.
Tabula zake.
Ila kama nina ukweli,
Kiukweli.
kuna kitu nimekikumbuka hapo.
Sasa mimi ni ndio fanya kwa sababu kwa ndio wenyewe wasema msiba ndio wangu sasa. Na nimeamua kulivaa. Tufanya mimi nikasema najua nini tutafanya. Kwanza tutaomba msamaha. Makujua kuna msamaha mwingine. Yes, tutaomba msamaha kwanza.
Umekuja kimikakati kweli, umedhamiria.
Yes. Nadhamiria kwanza tutaomba msamaha. Na msamaha nitaomba mimi mzee wa Kudere. Kwa sababu huyu maiti ishakuwa yangu. Nitaomba mimi mzee wa Kudere msamaha. Na msamaha unaitwa msamaha ambao wakikubali sawa, wasipokubali sawa, ima jitamko tufanyaje, tumelitoa.
Mshalito.
Baada hapo tutakuja kumwomba sasa aliyetuumba. Tutamwomba aliyetuumba.
Lakini wewe kwani mchezaji amekutuma wewe?
Nani? Atake, inaitwa atake asitake. Mimi ataridhia tu, kwani mimi nafikiri mwenyewe ajijui mpaka yeye inakata tu.
Sasa je, kama mwenyewe hajaridhia moyoni mwake kwamba anataka kuomba msamaha?
Wewe unasema hivyo wakati mwenzio alishatangaza kama akashamia kwenye hiyo timu.
Na mimi sitaona nishamia katika timu.
Au umesahau ama ukuona?
Nafanya kwa sababu ya chama langu.
Anakumbuka ilikuwa ni juzi, nakumbuka.
Chama lake.
Yaani isha kabisa nafanya sababu ya chama langu.
Chama lake.
Sababu mimi na maumivu makali. Unahamia chama tu hapo kuna kipigo.
Kuna kitu nyuma. Na mimi nitaingia
Kwa hiyo nafanya kwa sababu ya chama langu.
Ndio.
Na nikifanya sababu ya chama langu
Na pia uonekane kuwa una msaada kwenye chama lako.
sasa mimi nikamwambia jamani, sina cha kuomba. Nimpia simu nani tajiri, kama mimi sina cha kuchangia, sina kadi, sina nini. Mchango wangu ndio huyu kufunga magoli. Najua katika goli 60 akifunga 50, si ubingwa huo she?
Ndio.
Tabula anza ubingwa huo. Kwa hiyo nimeweza kulivaa sasa.
Ili jukumu zito maana mimi nikutakia kila la heri.
Wala juu yangu ni
Kwa hiyo likifeli tujue ni wewe. Likifeli tujue ni wewe.
kwa uwezo wa Mungu alitofeli.
Sawa. Uwezo wa Mungu tunajua.
Sasa yani mpaka sasa hivi
Lisipokwenda sawia.
Nakwambia vipi?
limeshafeli sasa
Paki na mshaka.
Likiendelea hivi manake baada ya wewe, yani tusipoona mabadiliko baada ya
likiendelea.
Nakwambiaje? Kwa sababu hao waliofanya sema waliomwomba Mungu, yani wapitia njia zingine, lakini Mungu ndo kawezesha.
kujitangaza.
Sisi tunauliza kwa njia halali sasa. Tunafuata msingi ya halali. Ata score, unaona vikapo, unaona vikapo, tutamchambua tu please, mkueleza tu yani jinsi alivyo ni.
Utamchambua kwa moto.